Ni jambo la furaha kwa kina mama wengi wanapogundua kuwa wao ni wajawazito, na ni furaha zaidi kujifungua mtoto kwa njia salama, mwana mwenye afya njema anayetarajiwa kuishi maisha mema. Lakini hali hii imekuwa tofauti kwa mama anayeishi na virusi vya HIV. Katika miaka ya hapo awali, mama kama huyo anapopokea habari kuwa ni mjamzito huwa ni wasiwasi mkubwa, kwani ilikuwa rahisi mno kwa mama kuambukiza mwanawe virusi hivyo hata kabla ya kujifungua.
Kenya imefanya hatua kubwa sana kuweza kudhibiti ugonjwa wa HIV sana sana kupitia kusimamisha transmission ya HIV kutoka kwa mama mpaka mtoto. Mwaka jana tulikuwa na idadi kubwa sana ya watoto walikuwa wakiathirika katikati ya asilimia 17, mpaka mwaka huu tumepunguza mpaka karibu asilimia 5.
Lakini kwa akina mama zaidi ya 100 kutoka kaunti ya Embu, kuwalea watoto walio na afya njema sio ndoto, bali ni hali wanayoshuhudia sasa. Kupitia mradi wa kupunguza viwango vya maafa kutokana na maambukizi ya virusi vya HIV, kina mama sasa wanashiriki ngono katika njia salama, kubeba mimba na kujifungua watoto watakaoishi maisha bila ya ugonjwa wa ukimwi.
We have seen brought about by this team that with mentor mothers, you can reduce the rate of infection, mother to child infection, because like you have heard in Embu County, we have 93% of mothers who are HIV positive. Their children are now negative.
Mradi huu unaofadhiliwa na mashirika kadhaa yakiwemo Afya Plus Kamili na USAID unaendesha kampeni ya kuhamasisha kina mama kuhudhuria kliniki bila kukosa na kujifungua katika vituo vya afya.
Ni muhimu sana kupata kuidentify the positive mothers mapema. Tusipo identify positive mothers mapema, then inaleta shida.
Asilimia 67 ya wale wote waliofuata mpango huu bila kukosa walijifungua watoto salama. Na kwa wale ambao bado wanashikilia tamaduni ya kuwatafuta wakunga ili kujifungua nyumbani, basi huenda wakawaambukiza watoto virusi hivyo.
Women in Embu have got a higher HIV prevalence than men. So this is a challenge to the health team. Maybe we need to focus a bit more on the women, because I think the statistics I was given, the prevalence for women is 5%. The prevalence amongst men is 2.2%.
Furaha ya kina mama hawa inadhihirika kila wanapowakumbatia wana wao. Leila Mohamed, QTV.